Vipi?
Oyo.
Kama kawa.
Baridi.
Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 kuna tukio gani katika ardhi ya Tanzania?
Simba na Yanga.
Eh?
Mtani na mtani. Niambie ndugu yangu.
Bwana, tukitoka hapo kabla ya kuanza mtani na mtani, tukianzia bwana kwenye siku ya wananchi na siku ya Simba Day, kwa performance ulioiona kwanza Bigi wa Chalinze, nataka uniambie performance ulioiona na matokeo ya leo, unaotathmini kitu gani kuelekea dakika 90 za mchezo?
Mimi nataka niwaambie kwanza kitu kimoja kwanza. Unajua mimi sasa hivi nimetokea kwenye matatizo, sitaki niongee sana, ila ukiwa shabiki wa Simba tembea kifua mbele kuanzia hapa ninavyozungumza, kuanzia huu muda unaozungumza, tembea kifua mbele. Yaani hapa sasa hivi tunasubiri muda tu tuhitimishe kishughuli kiishe.
Kwa performance walioonyesha ndani ya siku ya Simba Day, hakuna mtani unaweza ukamwambia nini akijisogeza?
Yaani kazuia goli mbili.
Kazuia.
Kazuia goli mbili, alafu yani hawezi kusikitika kufungwa, anapigiwa mpira mkubwa sana. Bwana asante sana. Ngoja nimwachie dadangu hapa aendelee na kishughuli.
Mimi nataka nimalize na swali moja. Bwana Bigi, watu walikuwa wanaibeza sana Simba, lakini Simba imeenda kuwa kitu cha tofauti sana katika siku ya Simba Day. Wale wanaoibeza Simba hususan wapinzani wako, unawaambia nini?
Yani leo ndo watajua kwamba Simba, yani Simba Tanzania ni moja tu. Timu Tanzania ni moja tu. Yani leo ndo watajua kwamba sisi Simba hatufanani na mtu yote hapa Tanzania.
Ndugu zako wameenda kuandika mpaka barua ya maombi waende kushiriki michuano ya Super Cup.
Na ndio maana nakwambia waone Simba ni moja tu Tanzania, wengine hao ni matipwi. Wewe ni mwachie dadangu, mimi sina kipaji cha uongeaji sana, ngoja nimwachie dada.